Serikali ya kaunti ya Busia imeanzisha ujenzi wa kituo cha kuegesha malori ya kubeba mizigo katika eneo la Mundika ili kupunguza msongamano ambao umezidi kushuhudiwa mjini Busia. Kulingana na meneja msimamizi wa mradi huo Nicholas Alwodo, ujenzi wa kituo hicho ambao utagharimu kaunti shilingi milioni 24 tayari umeanza na unatarajiwa kukamilika kufikia mwakani, huku vituo vingine vidogo pamoja na afisi kadhaa zikitarajiwa kujengwa katika eneo hilo. Aidha, wakazi wamechangamkia ujenzi wa kituo hicho na kusema kuwa kitasaidia katika kupunguza msongamano mkubwa unaozidi kushuhudiwa katika mji huo wa mpakani wa Busia, mbali, mbali na kuinua uchumi wa eneo hilo.
Kulingana na hii project, wakati matrela zitaanza kuingia hapa, I think hiyo shida ya jam tutakuwa tumemaliza kusolve hapa Busia County. Tutakuwa na restaurant pia, tuko na restaurant pia iko hapa hivi. Tutakuwa na ofisi za banki pia tutakuwa nazo hapa hivi. So I think shughuli zote trailer once itakuwa itaingia hapa itakuwa itashughulikiwa kikamilifu, ndio iondoke ikienda kabisa. Alafu pia tunaomba kwamba tukimalizia hii mradi, tunaomba serikali ya county government iweze kufanya juu chini ili hii barabara yetu iweze kuwa tarmac, ili magari ziweze kukimbia kumove vizuri.
At least tutakuwa tunakuwa na congestion ya matrela huko hivyo town. Alafu kulingana na community hapa karibu karibu ambao tunaishi hapa hivi, afadhali tutaona biashara za kina mama, wazee na pia vijana, biashara itainuka, itaenda juu kidogo.
Itapunguza ajali sana kule barabarani na magari kusongamana kwenye barabara. Haswa vijana pia watapata hapa kazi, wamama wafanyabiashara.
Kwingineko, mtazamaji, kama njia moja ya